Kuna mambo ambayo mwanamke kama atazingatia yatasababisha aolewe, lakini pia kuna mambo ambayo mwanamke kama atazingatia yatasababisha asiolewe au achelewe kuolewa. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha mwanamke asiolewe. Jambo la kwanza ni urembo kupita kiasi. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakiingia katika kioo wanakaa muda mrefu. Kwa hiyo anajilemba kwa muda mrefu na anajipamba kwa muda mrefu. Sasa wanaume wanaohitaji kuoa wanapoona wanawake jinsi hiyo wanajikuta hawahitaji kuoa kwa sababu ni mwanamke ambaye anapoteza muda mwingi sana kwenye urembo. Lakini mwanaume anatamani aoe mwanamke ambaye anakuwa na kiasi katika mambo yake ambayo anayafanya. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anapenda mtu ambaye anapoteza muda, kwa sababu moja jambo ambalo wanaume wanalihitaji sana kwenye maisha yao ni kumiliki mali, kumiliki fedha, kumiliki shughuli. Kwa hiyo anatamani apate mwanamke ambaye atamsapoti yeye kuhakikisha anakamilisha zile ndoto zake ama yale malengo yake. Lakini sasa kama mwanamke atatumia muda mwingi kwenye urembo, basi atakuwa anapoteza muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na wanaume, wanaume watawatumia hao wanawake kwenye starehe, lakini kwenye suala la kuoa ataoa mwanamke ambaye ana kiasi katika mapambo na kujilemba. Kwa hiyo unapokuwa unahitaji kuolewa, kitu ambacho ni cha muhimu ni lazima ujue kumanage muda wako ama kupangilia muda wako vizuri, lakini pia uwe busy katika shughuli zako na mambo yako. Hiyo itamfanya mwanaume awe na mvuto na atamani kukuoa. Jambo la pili ni kutojithamini na kujijali. Kwa kuna baadhi ya wanawake ambao wanajithamini na wanajijali, yani wanajipenda. Hakuna mwanaume ambaye anapenda mtu ambaye hajipendi. Kwa hiyo ukiwa wewe mwenyewe hujipendi, usitegemee kwamba utapendwa na watu. Kwa hiyo lakini huyu mtu anaweza akikuona kama hujijali na kujithamini, anaweza akakuchukua akafanya starehe na wewe, lakini kwenye suala la kukuoa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ni lazima wewe mwenyewe ujipende. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe hujipendi, usije ukategemea watu wengine watakupenda. Kwa hiyo ni vizuri sana kujithamini na kujijali. Jambo la tatu ni kiburi. Hakuna mtu ambaye anapenda mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo wanawake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao wao wameshaambiwa na watu wengi kuwa ni wazuri. Kwa hiyo kitu kinachofanyika, wanakosa unyenyekevu, wanaanza kuwa na kiburi. Na ile hali ya kuwa na kiburi, basi watu wengi sana wanajikuta hawatamani kuwaoa hao watu. Kwa hiyo huyu mwanaume anaweza akatumia nguvu nyingi, akatumia jitihada kubwa, wakati mwingine akatumia hata fedha ili ampate, lakini lengo lake tu ni kumkomoa na kumkomesha, lakini sio lengo lake kuja kumuoa. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ni vizuri sana kuwa mnyenyekevu, ni vizuri sana kuwa na adabu. Hiyo itakufanya thamani yako iongezeke, itakufanya uwe na mvuto.